Ni siku nyingine tena Jay Media tumefika katika kijiji cha Ng'anda na hapa tumekutana na mzee Menrad Shemziku. Yeye ni mkulima wa zao la parachichi, lakini amejikita zaidi katika uatikaji wa miche ya zao la parachichi. Hapa tunazungumzia nasari kwa ajili ya maandalizi ya kilimo cha zao la parachichi. Mpaka kufikia hivi sasa mzee Menrad tayari amekwisha watika miche ipatayo 50,000 kwa ajili ya kuiuza na mingine kwa ajili ya kupanda shambani kwake. Jay Media imefika hapa ikashuhudia shughuli nyinginezo zikiendelea ikiwemo umwagiliaji pamoja na maandalizi mbalimbali pamoja na palizi katika vitalu vya miche ya parachichi. Leo mzee Menrad atatuambia mambo ambayo unapaswa kuzingatia wakati unaandaa kitalu chako kwa ajili ya uatikaji wa miti ya zao la parachichi. Leo atazungumza mengi juu ya kilimo chenyewe cha parachichi, lakini namna ambavyo unaweza kutunza kitalu chako cha miti.
Mimi kwa jina naitwa Menrad Shemziku, ni mkulima. Natoka kwenye kikundi cha wakulima wa parachichi Ng'anda. Lakini pia ni kwenye kikundi mimi ni katibu. Lakini pia ndio mwenyekiti wa mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA, kwa maana ya mkoa wa Njombe na Iringa. Labda mimi nasema, mimi kama mkulima nasema zote ni njia, lakini njia bora ambayo ni sahihi ni hii ya kununua mche ambao umeulea toka kwenye bustani ukapeleka shambani umeshakamilika. Athari yake mtu akibebeshea shambani, unajua unapobebesha asilimia ya kupona iko 80, asilimia 20 huwa miche inakufa. Sasa fikiria umepanda shamba lako, asilimia 80 ikapona, asilimia 20 ikagoma. Inapogoma ile asilimia 20, kwa hiyo shamba tayari halitakuwa na level moja ya mazao uliyopanda mwaka huu. Lakini hata hiyo asilimia 20 ya miche kupona kufa na asilimia 80 kupona ni kwenye bustani ambao kuhudumia kwake ni rahisi. Lakini kuhudumia mche uliobebesha mmoja mmoja shambani ni tabu sana kuliko hii ya kulea kwenye kitalu. Kwa mimi ushauri wangu, mkulima achukue mche uliokamilika aende kupanda shambani kwa wakati ulio unaotakiwa. Miche asilimia kubwa miche yote inapona. Mimi nimeanza mwaka 2012.
Umepata mafanikio kiasi gani katika shughuli yako ya upandaji wa uatikaji wa miche ya parachichi?
Mimi nashukuru mafanikio niliyoyapata ni kuongeza bustani kwanza, kuwa na bustani kubwa. Tayari najua mtaji wangu umekua. Lakini pia nimeongeza mimi mwenyewe kupanda mashamba mengi, mpaka sasa hivi nimefikia eka 10 za parachichi nilizopanda, japo ninazovuna nina eka 4. Asante. Mafanikio niliyopata, kwa mfano mimi nina watoto wawili wamemaliza, mmoja amemaliza chuo na mmoja yuko chuo sasa hivi na mmoja amemaliza nursing. Kwa tuseme mafanikio ya kuwasomesha yametokana na kilimo cha parachichi. Nimefanya vilimo vingi sana, nimelima mpunga, nimelima mahindi, nimelima viazi, lakini sikuwahi kufanikiwa. Lakini kupitia kilimo hiki cha parachichi nashukuru watoto wamesoma, lakini nimefaulu hata kujenga nyumba, japo sijaimalizia, lakini nimefaulu kujenga nyumba ya kisasa. Mtazamo wangu kwa kweli, kilimo cha parachichi kwa watu wa Njombe na Iringa naona kinaweza katutoa tulipo, katufikisha mahala. Mimi kwa uzoefu wangu na masoko ya parachichi, soko la parachichi kama kuwa litakuja kuanguka sio leo wala kesho, isipokuwa changamoto tulionayo Njombe, hatutumii pembejeo kuboresha parachichi zetu. Ndio maana utakuta wanunuzi wanapokuja wanachambua parachichi nyingi zinaonekana hazifai. Kwa hiyo ni changamoto tunayoiona. Kwa wakulima wa parachichi, hebu tupate elimu ya kilimo cha parachichi, tuboreshe matunda yetu yawe vizuri, masoko yako vizuri sana. Mimi ninavyoongea hapa kupitia mnunuzi wetu huyu bwana kampuni ya Kuza Afrika, wameshakuja Wafaransa watatu, wamekuja hapa Ng'anda, wakazungumzia sifa ya parachichi za Njombe na uhitaji wao. Mmoja mwaka huu anahitaji parachichi kontena 350 kutoka kwa kampuni ya Kuza Afrika, lakini anataka parachichi za Njombe. Kwa ukiangalia parachichi za Njombe, hata kama tutavuna zote, wakulima wa Njombe wote, hatuwezi kufikisha kontena 350.
Na huyo ni mnunuzi mmoja. Ameona parachichi za Njombe zinazopelekwa na kampuni ya Kuza Afrika, amemfuata Kuza Afrika, ampeleke kwa wakulima wa parachichi wa Njombe. Alimleta hapa kwetu. Ametuhakikishia parachichi ya Njombe na Iringa iko vizuri sana sokoni. Kwa hata tungelima kiasi gani, wakulima wote mashamba yote ya Njombe walime parachichi, soko hatuwezi kulimaliza. Hao wamechelewa kwa sababu kilimo cha parachichi, we lima kama kulima, weka mbolea zako, weka vizuri, tunza shamba lako vizuri, utavuna vizuri. Hapa kwetu tuna wakulima wengine, hata mimi shambani kwangu nazidiwa na wakulima wengine, pamoja mimi nafundisha. Mimi nawafundisha, lakini wamenizidi kwa kuzingatia yale niliyowafundisha. Kwa hiyo kuna wakulima wanavuna vizuri zaidi, ambapo najua kabisa kwa sababu wamefuata kanuni nilizowafundisha. Kwa hiyo kilimo cha parachichi na imani za ushirikina viko tofauti kabisa. Wakulima, hebu tulime kwa kujiamini, tuzingatie maelezo tunayopewa. Kwa wastani eka moja nachukua miche 81. Kwa nini tunasema 81? Eka moja iliyokamilika ya mita 70 kwa 70, lazima uhakikishe pembeni kule umeacha mita 3.5 kila upande, uvute ndani. Ukianza kuchimba shimo pembeni, lazima mche ule utakapotanuka utaenda kwa jirani. Lazima uhakikishe umevuta ndani. Kwa maana hiyo utapata mistari 9, yani mashimo 9 kwa 9. Kwa maana ukipata 9 kwa 9 unapata mashimo 81 kwenye eka moja. Lakini shimo, uchimbaji wa shimo lazima uhakikishe umechimba futi 3 kwa 3 kila shimo. Lakini nusu ya udongo wa juu futi 1.5 unaweka pembeni, nusu ya udongo wa chini unaweka pembeni. Huu udongo wa juu huu ndio unakuja kuuchanganya na samadi. Kabla ya kurudisha kwenye shimo, lazima uuchanganye na samadi. Kama naweka debe 2, kama naweka debe 3, lakini mimi nashauri wakulima aweke debe 3 hadi 4, na akiwa na uwezo aweke debe 5 hadi 6. Mfano mimi mashamba nayopanda sasa hivi naweka debe 6 kwenye shimo moja la samadi. Kwa hiyo ule udongo ndio unauchanganya na urudisha kwenye shimo, unahakikisha shimo limejaa. Na hizi shughuli zifanyike kabla ya mvua za maandalizi hayo.
Likishaja.
Utachanganya udongo vizuri, tofauti na ukichanganya wakati mvua zimenyesha, huwa samadi inaweza kujitenga na udongo ukajitenga. Mwezi wa kupeleka mche shambani kwa Njombe ni mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili uwe unaishia. Lakini sana wa 12 wa kwanza ndio muda mzuri. Huo mche ukipanda hauna shida, utaenda tu. Kwa eka moja kama mtu umehudumia vizuri unapata milioni 10. Mti mmoja unatoa kilo 80 hadi 70. Kwa maana hiyo ukipiga hesabu hata kama utazalisha kilo 70, ukipiga mara 1500, unaona hesabu yake inakuja kwenye mti mmoja kama 100,000 na kidogo. Mimi kwa maana ya mkoa wa Njombe nipo katika kijiji cha Ng'anda kilichopo kata ya Makoga wilaya ya Wanging'ombe. Na kwa mawasiliano yangu ya simu, namba yangu ya simu ni 0753 76 97 84. Hiyo namba iwe kwa WhatsApp, iwe kwa kunipigia, ipo hewani muda wote. Nawakaribisha sana watu tunafanya nao kazi, vikundi vya wakulima, wakulima mmoja mmoja, lakini vikundi vya wakulima tunawapa kipaumbele sana, hata punguzo tunafanya kwa vikundi vya wakulima na wakulima wakubwa.
Na kama mtu akikuhitaji sehemu kwenda kutoa elimu labda vikundi, uko tayari kwenda?
Mimi wakinihitaji sehemu yoyote ile katika mkoa wa Njombe na Iringa, naenda bure. Naenda kutoa elimu bure kwa sababu ni majukumu yangu ya kazi na hayo ni maeneo yangu ya kazi. Hawahitaji kunigharamia. Mimi naenda kutoa elimu bure na nitawaunganisha na masoko bure.
Kwa kweli kilimo cha parachichi kina faida sana. Hata mimi mwenyewe kwa kweli zamani nilikuwa ni mbishi sana, lakini kwa sasa hivi nimeona kilimo cha parachichi ni bora kuliko kilimo kingine chote. Kwa kweli nashukuru sana, kimenibadilisha na mpaka sasa hivi ninapenda sana kilimo cha parachichi kuliko vilimo vingine vyote.
Jina naitwa Sara Esau Msigwa, ni mkulima wa kilimo hiki cha parachichi. Kwa kweli kilimo cha parachichi kinatuinua sana, ni tofauti na mazao mengine. Maanake nikitazamia mimi toka naanza kulima viazi, yani kipato nilichokuwa napata nilikuwa napata kipato kidogo na bei ilikuwa ya chini sana. Lakini tokea naanza kulima hiki kilimo cha parachichi, kwa kweli kipato ni kikubwa na fedha tunayopata ni kubwa. Ni tofauti kabisa na mazao mengine. Alafu mazao haya mengine, kwa mfano mahindi, viazi, wanapima kwenye viroba au na rumbesa. Lakini kilimo cha parachichi au zao la parachichi tunapima kwenye kilo. Kwa hiyo unaona yani unapata yani wewe mkulima unapata faida kuliko kwenye rumbesa, ni faida kwenye kilo. Kwa hiyo naona kilimo cha parachichi yani kilimo kizuri sana. Kinatupa faida. Tunasomesha watoto wetu, tunajenga nyumba. Kwa hiyo hatuna yani tuna maisha mazuri tu. Ila yani changamoto hii ya barafu kwa mwaka jana ilituathiri sana. Kwa kweli ilirudisha nyuma hadi watu wengine wameshakata tamaa kwamba hiki kilimo cha parachichi yani muda ukifika, kwa mfano mwezi wa 5, kwa hiyo huwa kunaanza barafu. Kwa hiyo mwaka jana imeathiri sana, miti mikubwa iliungua na miti michanga ndio kabisa yote ilikauka, yani watu wengi ilikauka ambao hawakufunikia. Lakini kwa mwaka huu tumehamasishana kwamba kila mkulima miche iliyopandwa mwaka huu iende inafunikiwa, na watu wengi sasa hivi wameenda wanafunikia. Hata ukipita kwenye mashamba yetu utaona watu wameanza kufunikia. Kwa hiyo yani changamoto sana ni hiyo. Sijui kwa mwaka huu tutaangalia Mungu mwenyewe atakavyotenda. Lakini naona watu wengi wanafunikia. Ila changamoto kwa haya makubwa, kwa sababu mwaka jana makubwa yenye matunda yaliungua. Lakini kwa mwaka huu sijajua sana itakuwaje. Unajua mipango ya Mungu huwezi kupinga au huwezi kutabiri kwamba itakuwaje. Kwa kweli soko la parachichi ni la uhakika. Na tunashukuru hao MVIWATA. MVIWATA ndo ametusaidia sana kutafuta masoko. Kwa hiyo tuna soko letu sana sana huyu mzungu wa Mbeya anaitwa Robert. Huyo ndo anatusaidia sana kwa kilimo hiki cha parachichi. Ni mnunuzi mzuri na analipa fedha kwa wakati. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Kuna wengine walikuwa wanakuja kununua lakini fedha zinakaa siku 2 3, lakini huyu ukishachuma unakaa siku moja unalipa pesa yako. Kwa kweli kwa vijana ni changamoto. Maana ukiangalia vijana wa sasa yani wanapenda pesa za hapo hapo, yani leo leo apate pesa. Lakini ninawashauri kwamba vijana ndio nguzo ya kilimo chetu hiki cha parachichi. Kwa sababu yani hiki kilimo cha parachichi ukipanda zao lako ni miaka mingi unavuna. Kila mwaka unavuna, kila mwaka unavuna. Nawashauri vijana na akina mama waendelee kulima hiki kilimo cha parachichi, kinatutoa tulipo, tunaenda angalau mbele kidogo.
Kama ambavyo umemsikiliza Mzee Menrad Shemziku akizungumzia umuhimu wa kutunza kitalu, lakini pia Mzee Menrad ameeleza namna ambavyo zao la parachichi linaendelea kushika kasi siku hadi siku. Kazi ni kwako kusuka au kunyoa. Parachichi mkoani Njombe linakubalika na linazalishwa kwa wingi na soko la dunia linapenda parachichi kutoka mkoani Njombe. Hii ni Jay Media, mpaka wakati mwingine, karibu tena.